Hebu tuje tuangalie kibinadamu, kwa sababu jaji ni binadamu, jaji sio mnyama. Na jaji anapofanya maamuzi yake atambue kwamba yule anayezungumza naye ni binadamu. Kwanza, cha kwanza kabisa ni kwamba huwezi ukamwambia binadamu mwenzio kwa zile siku 140 alizoishi gerezani aone ameathirika kivipi. Je, yeye alikuwa anahitaji vipi? Kwamba alikuwa anahitaji aathirike afe, alikuwa anahitaji aathirike akonde, alikuwa anahitaji aathirike aone ana majeraha, alikuwa anahitaji aathirike kivipi? Kwa sababu kuna athari nyingi ambazo anazipata mtu anapokuwa ndani ya gereza, na hali ya kuwa pia ndani ya gereza aliyopo hajajua, je, kama amefanya kosa lipo kisheria kwamba kweli nimekosea tayari nimeshapewa hukumu au vipi? Kwa sababu anaathirika kisaikolojia. Hilo la kwanza, na la pili, kuna vitu vyake vingi kama binadamu anakosa kuvifanya. Alafu ukiangalia pia kama nilivyozungumza hapo awali kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu haishi kama tunavyoishi sisi watu wengine. Mheshimiwa Tundu Lissu anaishi na madawa. Kwa hiyo hata ule muda wa kuweza kupata yale matibabu stahiki anaukosa. Je, wewe ambaye unaozungumza hivyo kibinadamu, hebu tukuangalie kwanza kwa makini. Je, uko sahihi katika kuzungumza hivi au ulizungumza tu kwa mihemko mihemko? Kwa sababu kuna mihemko labda ulikuwa nayo au haukutaka kupitia kisheria, uliamua upite na ile mihemko yako, lakini kiuhalisia anatakiwa na yeye amwangalie yule kama binadamu. Hata kama unahisi labda amefanya kosa au labda anakosa, uwezo ukazungumza hivyo kwamba umekaa hizo siku ulizoishi basi wewe hakuna chochote kinachokuathiri. Kwa nini iwe hivyo? Serikali inatakiwa itambue kwamba raia kila siku unapomzoesha ile hali ya kumjengea hofu au kumpiga, anaenda baadaye anakuwa na ile hali ya kwamba nimeshazoea. Yani mtu yoyote ndani ya nyumba, hata mtoto wako ukimzoesha kumpiga au kumgomba kwa kila wakati, anaenda ile hali anaizoea. Kwa hiyo anapoizoea ni kwamba kama siku hujamfanyia hivyo hawezi kujisikia tena vizuri. Kwa hiyo yeye katika mazingira yake tayari ameshazoea. Kwa hiyo serikali ya Tanzania itambue wazi kitendo cha maonevu cha kuwapiga raia sio kwamba wanawarudisha nyuma, bali wanawapeleka mbele na wanawapa moto ambao hawataweza kuuzuia, kwamba hawa ni wapendwa na hawa ni wanachama, hawa ni Watanzania, sawa, na hawa wana mtu ambaye wanampenda, na hapa ina maana kwamba wanamjengea huyu mtu ambaye aliyekamatwa, wanamjengea hali ya kuonekana kwamba ndiye anayetakiwa zaidi. Tena kama wangekuwa wanajua, bora tu wangekuwa wanawaruhusu wanaenda kusikiliza kuliko hiki kinachoendelea. Unavyowapiga ndivyo unavyowazidisha move ya kuona kwamba kumbe haki ipo kwa huyu. Kwa hiyo ile haki ipo kwa huyu itaenda mpaka mwisho wa siku, utakuta kwamba Watanzania wote wamehama kwenye baadhi ya vyama, wamehamia kwa huyo mtu. Ina maana kwamba attention yote sasa hivi Tanzania ameibeba Tundu Lissu. Habari za siasa tena, sijui kampeni hazina nguvu tena, nguvu ameibeba Tundu Lissu. Na kama unabisha, hebu jaribu kuangalia kwenye mikutano tunavyolazimishana kwenda kwenye mikutano ya kampeni na kuliko yule ambaye anayetoka kwa hiari yake kwenda kusikiliza kesi ya Mheshimiwa Tundu Lissu, hata kama juzi au jana amepigwa, lakini yuko tayari kwenda. Na kinachokwenda kutokea ni kwamba utawaziwia hivyo, alafu baadaye utakuja kuzuia na mengine naye atashindikana, kwa sababu umeonesha watu kwamba wawe waoga kwa kuwapiga, lakini wao hawawezi tena kufanyeje kusikia kipigo chako. Anakwambia tupige, lakini haki tufanyeje tuipate. Na itaelekea mpaka itafika hatua ni kwamba kama kuna watu ambao wanalilia kitu fulani kukipata, aidha ni maandamano, aidha ni tuseme kwamba labda wanamhitaji mtu wao atoke, hata kwa nguvu zao, raia wanaweza, ni dakika 10 wanaweza kuvamia ndani ya mahakama na wakatia fujo mahakamani na wakamtoa mpendwa wao na wakaondoka naye, na hakuna wa kuwaeleza kitu chochote. Kwa hiyo tunatakiwa tufuate misingi ya haki na sheria ambazo tumeshaziweka. Tusipendelee sana kutumia brutal way kuweza kustopisha mambo yetu. Hapana, serikali itumie misingi ambayo imejiwekea ya kisheria na ipo ndani ya katiba, kwamba kila mmoja anatambua kwamba sheria zake ziko hivi na anapokamatwa mtu yuko hivi. Tusianze tu kupaniki na kuanza kuwapiga watu kuonesha kwamba sisi tunaweza kustopisha hili kwa njia ya nguvu. Kuna vitu vingine sio vya kustopisha kwa nguvu. Unapotumia nguvu ndipo unapoongeza munkari wa kuweza kulipa jambo kwamba ni moto zaidi, na hiki ndio ambacho wamekifanya wao. Wameona kwamba tuzuie watu kwa njia ya kuwapiga sana na kuonesha kwamba tutapofanya Hivi tutakuwa tumewazuia wengine ambao labda wanazungumzia swala la maandamano, labda wanazungumzia hivi, tutumie kama mfano kuonesha, kwa sababu kwa sasa hivi kwa jinsi ilivyo na jinsi inavyo trend masuala ya maandamano mtandaoni, ni kwamba mtu yeyote anaweza akakamatwa na akapigwa vilivyo, ili aoneshe kwamba atakapoandamana mtu yeyote hili litafanyaje, litamkuta. Na ule ndio mfano ambao uliotumika siku ile kuonesha kwamba yote atakayeandamana basi atapigwa kama hivi, kama anavyopigwa hawa. Lakini hawa ni raia na wana akili zao. Ina maana kwamba hapa hawa huja wastopisha, bali umewapa nguvu ya kufanya zaidi na zaidi, na watayaona ya zaidi kama wataendelea kufanya hayo wanayoyafanya. Kwa hiyo tunachotakiwa ili tupate amani, hebu tuende kwenye haki, sheria na misingi ya sheria ambayo imejiwekea taifa, ili tusije tukalichafua taifa letu, tukalipa doa taifa letu ambalo tunaamini au limeaminishwa au linaaminika kidunia kwamba ni taifa ambalo ni la amani, ni taifa ambalo lina upendo, watu wake ni watu wapole, wastaarabu, ni wakarimu. Tunamopita tunaambia kabisa, au mgeni akija tunamwambia Tanzania is a peaceful place, Tanzania is a hospitality. Anyone come in Tanzania and live with us, be with us. Kwa sasa kama tunaishi maisha haya kama ni peponi, tunasema Tanzania ni kama miongoni mwa pepo za dunia kwa sababu ziko very peaceful. Sawa. Lakini sasa tunapokuja tunaonekana kidunia kama hivyo, ni siku ambayo labda ni siku ya masuala ya demokrasia kidunia, tunaenda tunaanza kuwapiga watu vibaya. Tunaonesha dunia kwamba nyinyi kama ndo mnadumisha hiko kitu, sisi kwetu huku hatukidumishi kwa hivi, tunadumisha kwa kuwapiga hasa hawa raia wetu. Raia unapompiga akizoea ni kwamba wewe moto wake hutaweza kuuzuia. Kwa hiyo kinachokwenda kufanyika kwa nchi yetu hapo mbele ni kwamba kinatisha, kinaenda kulitishia taifa. Yaani kwamba dunia itakuja ione kwamba Tanzania sasa watu wake wameshabadilika, sio wale. Na hapo before niliweza kuzungumza kwamba katiba tuliyonayo, sawa, tulisema kwamba katiba tuliyonayo ni dhaifu. Kwa hiyo mtu yeyote anaweza kuitumia vile anavyotaka kwa kutambua yale madhaifu yaliyopo ndani ya katiba yetu. Lakini udhaifu uliopo ndani ya katiba yetu usitumike vibaya mpaka ikafikia hatua sisi kwa sisi tukaanza kuchukiana. Aidha iwe kwa chama kwa chama, raia kwa raia, dini kwa dini. Hivi vyote vinavyoendelea tunatakiwa tujiweke pamoja, tujikusanye. Katiba zetu zinasema vipi? Na raia sasa hivi tulio nao, hii new generation inahitaji nini? Sawa, kwa sababu wale wa miaka ya 80 90 wameshapita. Sasa tuna watu ambao ni wapya wa miaka ya 2000. Hawa watu wanahitaji waishishwe katiba yao. Kwa hiyo sasa kama wanahitaji mabadiliko wapewe kwa njia tu ya simple ya kuitana, kwa maelekezano, basi mambo yakaenda vizuri kama vile yanavyohitajika. Ya nini sasa mpaka tufikie hatua kwamba mpaka wengine wanakamatwa, wengine ndio hivyo tena. Hayo yote yanayokwenda hayana mpangilio maalum katika ulimwengu ambao tulio nao. New generation must have a new nini, tufanye mipango yote, lakini katiba mpya ni kitu ambacho ni cha umuhimu, kwa sababu tuna nchi nyingi ambazo tayari zilishabadili mifumo ya kikatiba huko nyuma. Watanzania wamechukuliwa ni watu kama ambao ni hafifu, ni watu ambao hawajielewi, ni watu ambao ni wakutishwa, ni watu ambao yani niseme Mtanzania jinsi alivyochukuliwa ni kama mtu ambaye yani ukimfanyia jambo alafu baadaye asubuhi unamtengenezea umbea, kwa sababu tumeshaona matukio mengi sana yanafanyika kwenye nchi yetu. Mtu anafanya ubadhirifu alafu likianza kuja suala la kuzungumza kwamba fulani alifisidi bilioni fulani, likianza kuzungumzwa kule bungeni, anatafutwa msanii mkubwa, anapewa pesa, anatengeneza tukio huko, watu wanatenda na lile tukio, alafu kule wanasahau, mambo yanaenda. Kwa hiyo yaani wakawekwa kama ni watu ambao hawajielewi. Lakini Tanzania sasa hivi inavyoonekana ni ile Tanzania ambayo sasa inaanza kutrend kupitia kuelewa kwamba kumbe tulikuwa tunafanywa hivi, tulikuwa tunawekwa gizani. Sasa hivi tunataka tuende nao sambamba. Kwa hiyo tulipofikia na tunakoelekea, tusianze kuwapiga watu, tukae nao chini kitako, tuelewane nao. Raia, serikali ielewe raia. Serikali inatakiwa kutoa matamko mazuri juu ya matukio mabaya yanayoendelea. Kama hivi hayo mambo ya Tundu Lissu sijui mahakamani kuzuia, na mmewazuia mmewapiga, lakini kesho asubuhi yake wamekuja watu zaidi ya wale waliopigwa jana. It means kwamba hata kama wakisema wao wanataka kuandamana wanaweza. Raia sio mtu wa masiala, kwa sababu anahitaji na yeye asikike, apate haki yake. Akichoka raia amechoka. Naomba tuelewane, raia akichoka amechoka. Kwa hiyo sasa tunatakiwa tusimjenge katika mazingira ya kumchosha zaidi, bali tumfanye raia apate haki yake inayomstahili kwa haraka zaidi. Kwa hiyo kwa kesi ya Tundu Lissu imekuwa ni trending kuliko hata kampeni, kuliko hata uchaguzi mkuu. Kwa hiyo hili lililofanyika ni makosa. Afadhali wangesubiri hata walau basi ikapita haya maswala alafu tukaenda na mambo mengine, lakini kwa hili swala jinsi lilivyobebwa, kwa sababu sasa hivi hata nikiangalia kampeni, yani unachungulia hivi unaangalia, mbona kama hakuna uchaguzi mkuu? Tatizo ni nini? Mbona kampeni hazina nguvu? Lakini leo ukiambiwa Tundu Lissu yupo, ni ina maana wamempa nguvu. Yani amekuwa kama Mandela sasa hivi Tundu Lissu. Anazungumzwa kama Mandela. Yani kila mtu hata kama hana chama, kama mimi, mwingine inawezekana yani hajihusishi kabisa na masuala mazima yani ya kuzungumzia hata masuala ya hivi vyama au masuala ya demokrasia au masuala ya nini ya kampeni. Anamjua Tundu Lissu hata kama alikuwa hataki kumjua. Sasa hivi anamjua tena, anaingia kwenye mitandao ili amjue na anafuatilia kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 2 ambazo atakuwa amepangiwa Tundu Lissu. Kwa hiyo tunavipa vitu sura sisi wenyewe, alafu baadaye tunamlaumu mchawi ni nani. Ni hayo tu.